Sisi Wanansalala kwa niaba ya wananchi wa Mbeya tunaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujio wako ni wa kutuponya, ujio wako ni wa baraka, na kwa vile kuna msemo pia, mkono mtupu haulambwi, si ndivyo? Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuwa tunaona vilivyoko mbele na tunasubiri sasa kugaiwa ili twende tukavitumie vitendea kazi hivyo kwa faida ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa niaba yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba kwa niaba ya wananchi hawa tunaomba tumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa upendo huu alioamua kutugawia leo kupitia wewe. Tunasema asante na tunaomba ufikishe salamu zetu.
Haya magari huwa anakabidhi Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, lakini akasema kwamba yeye ana majukumu mengi ametumwa na Mheshimiwa Rais, akaona ni bora mkuu wa mkoa ukakabidhi magari haya kwa niaba yetu. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, huku tuna mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya, tuna viongozi wa serikali wa aina mbalimbali, lakini pia kwa upande wa chama wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tuko hapa leo. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tupo kwa sababu ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Sasa Chama cha Mapinduzi kiliunda serikali, serikali imeleta haya magari. Kwa hiyo bila Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi mwaka 2020 tusingekuwepo hapa kugawa magari. Kwa hiyo CCM oye! CCM safi! Nani kama CCM? Sasa ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa Mbeya vijijini wakiongozwa na ndugu yangu Mwalupindi. Endeleeni kushikamana na serikali, mko vizuri na mnaijua itifaki ya namna ya kuendana serikali na chama. Kwenye hilo Mwalupindi, hongera sana na kupigia saluti. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa diwani wetu yuko hapa, anafanya kazi nzuri, na kwa namna ambavyo mnakwenda mtafanya mambo makubwa sana. Hawezi kushukuru. Lakini ndugu zangu niwaambieni, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, na wali wa kushiba wenyewe tunauona hapa. Maana yake kwa maana ya mtu anayedili na matatizo ya watu tunayaona kwa macho, na macho yenyewe tunaona haya magari ambulance 8, lakini magari ya kuhudumia huduma za afya magari 6, kwa maana ya afya pamoja na lishe kwa ujumla wake. Na haya yote yameletwa na rais wetu mpendwa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zanguni, hii haijawahi kutokea tangu uhuru. Ndani ya mkoa mmoja tukaletewa magari 14 kwa wakati mmoja. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Wale wenzetu ambao wanapenda kuzungumza kwamba hakijafanyika kitu, tungetamani hata watuletee bajaji tuione, tubebe wagonjwa kupeleka hospitali. Lakini wamekuwa watu wa domo, watu wa maneno, watu wa husda, bila kuwa na uelekeo wowote, maana hata uelekeo hawana. Sasa sisi uelekeo wetu ni kuwasaidia watu kwenye afya.
Kaisi ni mjumbe wa mamlaka ya mji mdogo Mbalizi, pia ni mwenyekiti wa tawi la Mshikamano Chama cha Mapinduzi. Ni shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kutuona sisi wakina mama, na sisi ni viwanda vya uzalishaji kama vile kiwanda cha mbao. Tulikuwa tunateseka sana, lakini kwa heshima na taadhima kama hii kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona wanawake, kutupatia zawadi kubwa kama hii. Tunamwahidi 2025 tuko pamoja naye, kura zote ni za kwake. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Rehema Leston Nswe, natokea kata ya Iwindi. Nafurahi sana yani kuona umati wa watu wengi hivi, na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi wanawake na watoto wanne. Nilikuwa nasema mwisho, sasa hivi naongeza mmoja kwa sababu najua usafiri upo.
Hii imeenda.
Asante sana ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi wanawake. Mwenyezi Mungu akubariki. Naenda kutoa hamasa kata ya Iwindi, naenda kuelimisha vijana wenye umri kama wa kwangu. Yaani tunapopiga kampeni za 2025, yani hakuna wa kuzubaa. Hawatuwezi, tunachapa kazi.
Oye! Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Andrew Godwin Nyirenda, Natokea hapa Tunduma Road. Kwanza napenda kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ili tendo lililofanyika leo ni jambo kubwa mno. Yaani kwa gari hizi zote kuja kwa mkupuo sio jambo la kitoto, ni jambo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Tunduma Road, kwa niaba ya wananchi wa Mbeya vijijini pamoja na Mbeya kwa ujumla, tufikishie salamu zetu za shukrani kwa hili jambo kubwa alilotufanyia. Kwa kweli nashindwa niongee maneno mengi kiasi gani, lakini kuna dada huyu aliyopita hapa kwa jinsia yake ameongea kila kitu kinachohusiana na masuala ya magari haya. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ndugu yetu Homera, nikushukuru sana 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 na utufikishie salamu hizi. Asante sana.